Ziara ya mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa mkoani Mwanza kujiridhisha na maendeleo ya kazi za tafiti za kitakwimu. Tarehe 14 Agosti mwaka 2024, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alifanya ziara maalumu ya kukagua maendeleo ya kazi za tafiti za kitakwimu zinazotekelezwa mkoani Mwanza. Dr. Albina Chuwa akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya Ilemela, mtakwimu mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, alitembelea ofisi ya kata ya Kitagiri. Dr. Chuwa alipokea maelezo ya kina kutoka kwa watendaji wa kata kuhusu maendeleo ya tafiti za kitakwimu zinazofanyika eneo hilo. Lengo kuu la ziara hii ilikuwa ni kuhakikisha kuwa tafiti za kitakwimu zinaendelea kama ilivyopangwa, huku akisisitiza umuhimu wa takwimu sahihi katika kupanga na kutekeleza sera za maendeleo nchini.
Kaya yako imechaguliwa. Kwa hiyo tumechukua kaya 14,000. Kaya yako na baba imechaguliwa kuhojiwa maswali haya yanayohusu mambo ya ajira, shughuli zako za kila siku. Unajua maana yake ni nini? Utaona ni kitu cha hivi tu, kwa nini wanaulizwa maswali hivi? Ni swala la msingi sana sana, kwa sababu serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa wetu sana, hawezi kupanga mipango ya maendeleo yetu, mimi na wewe na watoto wetu na vijana ambao ni taifa la leo, mpaka tupate taarifa hizi.
Katika ziara hiyo alifanya ukaguzi maalum wa kazi ya ukusanyaji taarifa kwenye moja ya kaya zilizochaguliwa kwa ajili ya utafiti wa tathmini ya mradi wa kupunguza umaskini Tanzania mwaka 2024. Dr. Albina Chuwa alisisitiza umuhimu wa utafiti huo, akieleza kuwa ni nyenzo muhimu ya kupima na kufuatilia athari za mradi huo na kuhakikisha kuwa unaleta matokeo chanya kwa wananchi. Ziara hiyo ilihitimishwa kwa mkutano wa hadhara uliofanyika katika kiwanja cha mtaa wa Kiseke B, ambapo viongozi wa serikali, watendaji wa mtaa na wananchi walikusanyika. Dr. Albina Chuwa aliwahimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika tafiti hizi za kitaifa, akibainisha kuwa takwimu sahihi ni nguzo muhimu katika kuleta maendeleo endelevu.
Tunahitaji tupate takwimu zaidi, na wewe mwananchi uliokaa hapa, ni jukumu lako kisheria kutoa taarifa sahihi kwa makarani wa sensa, makarani wote wanaotembea katika maeneo yenu. Bila kufanya hivyo, serikali, wadau wengine, kila mtu hawezi kupanga mipango yake ya maendeleo. Na tunafanya utafiti wa nguvu kazi, utafiti unaoangalia hali ya ajira nchini, utafiti unaofanyika nchi nzima katika mikoa yote. Sasa kwa nini Mwanza? Kwa nini Mwanza? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongereni sana wana Mwanza. Mwanza hoye! Ninalisema hili kwa sababu tukiangalia mchango wa pato la taifa, mkoa wa Mwanza unachangia kwa asilimia 7.2, nikianza na mkoa wa Dar es Salaam. Sasa vivyo hivyo, huu utafiti tunaokwenda kuangalia wa hali ya ajira ambao utafanyika mwaka mzima, kwa sababu tunapima kwa mwaka mzima, na tunafanya kazi hii na Shirika la Kazi Duniani ILO, kulinganisha nchi hii ya Tanzania na nchi nyingine duniani. Kwa msingi huo sasa, kwa kuwa utafiti huu unafanyika nchi nzima, kwa huku Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, nitumie nafasi hii sasa kwa kaya zote ambazo zitatembelewa zipatazo 14,500 hivi, kwanza niwape hongera kwa sababu kutembelewa nako hii ni sampuli.
Ni hongera kwa kaya hizi zinaenda kuhojiwa kwa niaba ya kaya nyingine ambazo tulizipata wakati ule wa sensa. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba tutimize wajibu wetu, wajibu na baadaye haki yetu. Kwa hiyo tutimize wajibu wetu wa kwenda kutoa taarifa zile ambazo zitakusanywa katika kaya zetu. Kwa hiyo tutimize wajibu huo, tutoe ushirikiano wa kutosha viongozi wetu wote. Ninaomba niseme nami niongeze sauti yangu, ndugu wananchi, ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Sasa tuende kule tukajiandikisha, tukatimize haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi tunaowataka. Lakini mimi siwezi kusema tu twende tukamchague mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ziara ilimalizika kwa heshima na shukurani kutoka kwa viongozi wa mtaa na wananchi wa Kiseke B.
Tumeanzia ratiba yetu katika kata ya Kitangiri na hii ni kata ya pili inaitwa Kiseke. Wilaya ya Ilemela tuna kata 19. Lakini pia katika mkoa wetu wa Mwanza, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi tuliyoifanya, wilaya hii ndio wilaya ya pili ikitanguliwa na Nyamagana. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, lakini pia kwa kutambua umuhimu wa zoezi ambalo linaendelea la kufanya utafiti, ndio maana tumeona tushiriki pamoja na wewe, kwa sababu tunajua matokeo ya kitu tunachokwenda kukitengeneza ni vitu ambavyo vitakwenda kutusaidia sisi kama wilaya, taifa na mkoa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tukukaribishe sana na timu yako, na kazi ya utafiti imeanza. Wajibu wetu ni kuhakikisha tunakamilisha zoezi hili muhimu ambalo ofisi yako inalisimamia.
Siku hii inabaki kama kumbukumbu muhimu ya kujitolea kwa viongozi na wananchi kushirikiana kwa pamoja katika safari ya kujenga taifa lenye maendeleo na ustawi kwa wote. Athari za ziara hii zinaendelea kusikika kwenye mioyo na mawazo ya wengi. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, aksanteni na kwaherini.